Sabaliheri mtazamaji wa Sauti Digital popote pale ulipo, karibu katika takribani dakika 30 za anga la michezo uweze kuyapata na kuyafahamu machache kati ya mengi yaliyotaradadi katika viunga mbalimbali vya kimichezo, ikiwa ni kitaifa na kimataifa zaidi.
Anga za michezo.
Yapo mengi sana kwa siku ya hii leo. Cha msingi unachotakiwa kufanya ni kuniazima macho na masikio yako ili tuweze kuzungumza lugha moja ya kimichezo. Mimi ni Isa Omar Isa, hii ni Sauti Digital. Miongoni mwa yale tuliyokuandalia kwa siku ya leo ni pamoja na wananchi Young Africans tayari wako nusu fainali kombe la shirikisho CRDB Bank, lakini pia mashabiki wa Simba waililia timu yao hadharani, wawataka baadhi ya viongozi kuachia ngazi. Na kunako kimataifa, kocha mkuu wa Manchester United Erik ten Hag anatarajiwa kuendelea kubaki katika klabu hiyo licha ya mwenendo mbovu wa matokeo aliyokuwa nao ndani ya Manchester United. Mtazamaji, kumbuka pia unayo nafasi ya kutoa maoni yako na kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, hususa ni hapa YouTube andika Sauti Digital, lakini pia kule Instagram 3D pamoja na mtandao wa X zamani Twitter, hakibadiliki kitu, ni hivyo hivyo Sauti Digital. Tofauti ni kule Facebook tunapatikana kama Radio Sauti FM 96.1. Na sasa mtazamaji, tuanze kuangazia taarifa moja baada ya nyingine, na tuanze kwa kuyatazama mashindano ya kombe la shirikisho CRDB Bank, ambapo kwa siku ya jana Mei 1 michezo mitatu ya robo fainali katika viwanja tofauti ilipigwa, miongoni mwake ikiwa ni ule uliopigwa majira ya saa 2:15 za usiku katika dimba la Azam Complex kati ya wananchi Young Africans pamoja na Tabora United, na wananchi waliibuka na ushindi wa mabao 3-0. Mwanamichezo mwenzetu Jonas Remi ametuandalia undani wa taarifa hii.
Katika mitingetinge ya kuingia nusu fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Benki, mapema timu ya Ihefu imejikatia tiketi ya kuingia katika hatua hiyo kwa kuitoa timu ya Mashujaa kwa mikwaju ya penalti 4-3 mara baada ya miamba hiyo kutoa suluhu ndani ya dakika 90 kwenye uwanja wa Liti mkoani Singida. Mchezo huo wa robo fainali unaifanya Ihefu kujiandaa vyema ili kukabiliana na wananchi kutoka Jangwani Young Africans ambao wameibuka na ushindi mnono wa mabao 3-0 dhidi ya Tabora United katika uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Mabao hayo ya Yanga yalitiwa nyavuni na Steven Ki Aziz, Kennedy Musonda pamoja na Joseph Gwede. Ihefu ilifika hatua hiyo kwa kuiondoa KMC katika hatua ya 16 bora kwa kuichapa mabao 3-0, huku Mashujaa wakitoa klabu ya Simba kwa mikwaju ya penalti 6-5 kufuatia kufungana bao 1-1 ndani ya dakika 90 za mchezo huo uliopigwa katika uwanja wa Lake Tanganyika mjini Kigoma. Nao Coastal Union wamefanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali baada ya kuibuka na ushindi wa kuichapa Geita Gold bao 1-0 katika uwanja wa Mkwakwani Tanga. Hivyo Coastal Union anasubiri kupambana na mshindi kati ya Azam na Namungo, ambapo siku ya Ijumaa Mei 3 katika uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam tutashuhudia mchezo huo kati ya Azam dhidi ya Namungo. Nusu fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Bank itapigwa kuanzia Mei 18 hadi 19 mwaka huu, huku fainali ikitarajiwa kupigwa siku ya Jumapili Juni 2 katika uwanja wa CCM Kirumba uliopo jijini Mwanza. Timu nyingine iliyofika hatua hii na kuchukua ubingwa wa michuano hii mbali na klabu ya Yanga ni Azam FC iliyofanya hivyo katika msimu wa 2018-2019 baada ya kuifunga Lipuli ya mkoani Iringa kwa bao 1-0, mechi iliyopigwa katika uwanja wa Ilulu uliopo mjini Lindi.
Ni Jonas Remi akitupa undani wa taarifa hiyo ya michuano ya kombe la shirikisho la CRDB Bank. Tukiendelea kusalia katika viunga vya Jangwani, msemaji wa klabu ya Yanga Ali Kamwe amesema klabu ya Yanga imepokea ofa kutoka vilabu mbalimbali vya Urusi na Israeli vikihitaji saini ya mchezaji wao Clement Mzize. Ali Kamwe amesema hayo wakati wa mahojiano na waandishi wa habari baada ya mchezo wa robo fainali dhidi ya Tabora United katika kombe la shirikisho CRDB Bank.
Clement Mzize kwa mfano, leo tumepokea ofa kutoka Urusi. Kuna klabu moja imetoka Urusi imetuma ofa yake kwa Clement Mzize. Kuna timu kutoka Israeli huko zinamtaka Clement Mzize. Ni hela nyingi kweli kweli. Yaani kama kuna usajili endapo tutaufanya utakuwa umevunja rekodi ya fedha nyingi kwenye mpira wetu, basi ni usajili wa Clement Mzize kwenda Ulaya.
Zake ni nyingi kweli kweli.
Umetoka kumsikiliza semaji la wananchi Young Africans Ali Kamwe, na sasa tuhamie kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambapo mashabiki wa klabu hiyo wametoa malalamiko yao kwa viongozi kuhusu mwenendo wa klabu yao, lakini pia tetesi zinazohusisha baadhi ya nyota wa klabu hiyo akiwemo Clatous Chota Chama na Saido Ntibazonkiza. Sahani Bernard Sahani ni katibu mkuu tawi la Kanyerere wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza. Kwa niaba ya mashabiki wa eneo hilo anaeleza kilio chao kwa viongozi wa klabu ya Simba.
Mwaka huu kwa kusema ukweli, klabu yetu ya Simba uongozi mzima umefanya jambo ambalo kidogo limewatia mashaka hata mashabiki wa klabu ya Simba. Tuchukue tu mfano kwa wachezaji wawili Michael Fredi na huyu jamaa nani Jobe. Na ukiangalia uwezo wa Jobe, yeye uwezo wake uko chini sana, na unatupa wasiwasi hata hizi ndondo za huku vijijini. Ni vigumu kuweza kumwamini Jobe ndondo za vijijini, lakini bado anaibukia kwenye klabu ya Simba. Angalia Michael Fred Michael, jamaa japokuwa anapata bahati ya kufunga ni kama tu anabahatisha bahatisha vile, na hana ball control. Ukiangalia anavyocheza tofauti na akina Jimmy Bareke walipokuwa anacheza, akina Meddie Kagere maforward wetu, akina John Raphael Bocco, akina na wachezaji wengine ambao wamepitia klabu ya Simba ambao walikuwa wanasema kama washambuliaji wa mwisho. Tubadilishe uongozi, lakini bado kama kuna jambo fulani ndani yake, maana tumewahi kushuhudia tunabadilisha makocha. Tumemfukuza kocha Robertinho, ni kama mwanakondoo ambaye alipelekwa machinjioni na tukamleta Benchika. Benchika hali imekuwa ni dhofu bin hali, bado tumemleta tena Mgunda mzawa Juma Mgunda. Pale labda kuna siri ndani yake kwenye klabu ya Simba, kuna jambo fulani ambalo tunaweza kuongea sana, lakini tuone tu kwamba tunahitaji ushirikiano mwaka 2025, mshikamano uwepo 2024 25, ili tuondokane na hii aibu. Hii imekuwa kama vile aibu. Tunaenda kwenye vibanda umiza. Zamani tulikuwa tunaenda kukaa kwenye vibanda umiza, unaagiza soda, unasubiria tu matokeo, tayari umeshashinda bao 3, bao 4. Saa hizi ukienda kwenye kibanda umiza, hata ile soda kuinywa inakuwa ni kama vile chungu fulani, inakuwa ni chungu kunywa ile soda. Imani Kajura tayari ilishafeli. Kama ni utawala wa nchi sasa, yule alikuwa anatakiwa kabisa aachie nafasi. Afadhali sana yule Barbara Gonzalez ambaye alifanya kazi nzuri mno, japokuwa mapungufu yake yalikuwa ni madogo, tofauti na Imani Kajura. Imani Kajura kusema ukweli, alichokifanya hasa kwa wachezaji hao wawili, Michael Fred na Jobe, ameonekana kweli kupoteza heshima kwenye klabu ya Simba. Imani Kajura, huwezi ukaleta wachezaji kama ambao nimesema kwamba hata hizi ndondo za vijijini wale jamaa hawezi kucheza. Mpunga wa kutosha upo, ila Simba tumekuwa na tabia sana ya kudalalisha kama madalali fulani. Ukiona Aziz Ki angeibukia klabu ya Simba na baadhi ya wachezaji wengine, lakini tunapenda sana kudalalisha dalalisha, na kitu kama hicho kimetufanya sasa mwishoni unaenda kununua kitu cha mtumba baada ya kununua kipesho, na inawezekana bosi naye alione hiyo make, kama ni kuongeza mpunga ongeze mpunga, lakini kama anaongeza mpunga usimamizi wepo wa kutosha. Wanasimba tushikamane, wanasimba tujipe moyo, wanasimba tuendelee kupambania nembo yetu ya Simba, tusije tukaingia kwenye taharuki kubwa na tukasababisha klabu yetu iendelee kuyumba zaidi. Tushikamane, kichopo ni mshikamano.
Nao baadhi ya mashabiki wameeleza vilio vyao kwa viongozi wa Simba na maoni yao juu ya nini kifanyike ili kurejesha makali ya mnyama kwa msimu ujao wa mwaka 2024 2025.
Wanatakiwa kwanza wajue kabisa timu imevunjika na imegawanyika kwa kiasi kikubwa. Yaani sio tu kwao kwa upande wa viongozi, bali pia hata kwa upande wa wachezaji. Ushirikiano unaona kabisa hakuna, hata kama wakiwa uwanjani, ile cooperation kuna vitu kabisa vinapungua kutokana na timu inayopata matokeo kila siku. Viongozi wa Simba sasa hivi ndio ambacho wanatakiwa kufanya ni kukaa chini na kuangalia mwenendo mzima wa kikosi. Kwanza kwa kuvunja kikosi upya kama waliofanya ndugu zao wananchi Young Africans. Walikubali kuvunja kikosi chote na walikubali kuanza mwanzo, kwa sababu mafanikio ya vilabu vingi sasa hivi barani Afrika hata Ulaya, umeona, yanatengenezwa kwa vizazi vipi ambao vinakuwa kama ndio taswira ya baadaye ya klabu. Ukiangalia wachezaji wengi wa Simba age imeenda, hawana tena ule wa kucheza dakika 90 kwa kukupa kila kitu uwanjani. Kwa hiyo kama wakiwa watafanya mabadiliko makubwa kwa upande wa wachezaji na kuingiza maingizo mapya, yatawasaidia kabisa timu yao kuimarika na Kuwa vizuri. Lakini pia cha kuwashauri jambo lingine ni wanatakiwa waendelee kushirikiana kwa sababu hizi changamoto ni zipo kwenye football na zinapita.
Viongozi wa Simba watakuwa watulie kabisa, akili wazitulize, na zaidi waweze kufikiria wachezaji wazuri ambao wanaweza kakava kwenye timu yao, waangalie weaknesses ambazo wanazo kwenye timu yao, kama ni forward, kama ni beki, kama ni sehemu gani, waweze kuchukua wachezaji ambao wanaweza kuja kuistamirisha timu ya Simba Sport Club. Lakini pia tetesi za wachezaji mbalimbali kutaka kuondoka kama Saido Ntibazonkiza, ni wakati ambao ligi inaelekea mwishoni. Kwa hiyo mchezaji anabidi awe na uhuru. Kama ligi inaelekea mwishoni, basi ni wakati mzuri zaidi wa viongozi wa Simba kutuliza akili, kuweza kutafuta wachezaji ambao wanaweza kaja kuitumikia klabu ya Simba na kuweza kuirudisha kwenye mafanikio na status ya Simba ya zamani.
Taarifa nyingine ni kuhusiana na kufutiwa kadi nyekundu kwa beki kitasa mchezaji wa wagosi wa kaya Coastal Union Lameck Lawi, kadi aliyopewa katika mchezo wa ligi kuu uliochezwa Aprili 27 dimba la Azam Complex kati ya Coastal Union pamoja na wananchi Young Africans. Taarifa zaidi na Hawa Mbulula.
Beki wa Coastal Union Lameck Lawi amefutiwa adhabu ya kadi nyekundu aliyoonyeshwa katika mchezo dhidi ya Yanga baada ya kudhibitika kuwa mwamuzi huyo wakati na mwamuzi nambari 2 kushindwa kutafsiri vyema sheria ya mpira wa miguu. Katika tukio hilo, mchezaji huyo kumvuta jezi kiungo wa Yanga Stephane Aziz Ki. Mchezo huo wa ligi ya NBC Tanzania Bara ambao ulipigwa Aprili 27 katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Kamati ya TFF imepokea taarifa za uchambuzi wa kitaalamu kutoka kwa wakufunzi wa waamuzi ambao wameainisha kuwa mchezaji huyo hakustahili kuonywa kwa kadi nyekundu, badala yake alipaswa kuonywa kwa kadi ya manjano. Wakati tukio hilo likiendelea, kulikuwa na mlinzi mwingine wa Coastal Union mbele yake ambaye angeweza kuufikia mpira. Mwamuzi wa kati na mwamuzi msaidizi nambari 2 wa mchezo huo wameonywa vikali kwa kushindwa kutafsiri sheria iliyofanya klabu ya Coastal Union kumaliza mchezo huo wakiwa pungufu na kupoteza bao 1-0 dhidi ya mpinzani wake Yanga. Wakati huo huo, kamati ya TFF imetoa adhabu kwa nyota wa klabu ya Simba Clatous Chota Chama kwa kufungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kumkanyaga kwa makusudi mchezaji Nickson Kibabage wa klabu ya Yanga katika mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya timu hizo mbili, mchezo ambao ulipigwa Aprili 20, 2024 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kufuatia taarifa hiyo ya kamati ya uendeshaji wa ligi, imefungiwa kiungo mshambuliaji wa Simba Clatous Chota Chama kutocheza mechi tatu na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 za Kitanzania kwa kosa la kumkanyaga kwa makusudi beki wa Yanga Nickson Kibabage katika mchezo wa dabi uliopigwa Aprili 20 mwaka huu. Pia klabu ya Yanga imepigwa faini ya shilingi milioni 5 za Kitanzania kwa kosa la kutumia mlango usio rasmi kuingia uwanjani, huku Simba wakipigwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa hilo hilo. Kamati hiyo imefafanua kuwa Yanga imefanya kosa hilo katika michezo minne ya dabi iliyopita, ndiyo maana imepigwa faini kubwa kuliko Simba.
Huyo ni Sports Lady Hawa Mbulula ndani ya SAUT Digital. Kwa sasa tuhamie kunako anga za kimataifa na tuanze kuangazia michuano ya klabu bingwa barani Ulaya, ambapo baada ya kushuhudia nusu fainali ya kwanza pale nchini Ujerumani katika dimba la Allianz Arena, nusu fainali nyingine imechezwa siku ya jana majira yale yale ya saa 4 kamili za usiku. Borussia Dortmund walikuwa nyumbani wakimkaribisha Paris Saint-Germain PSG katika dimba la Signal Iduna Park. Dortmund wakaibuka na ushindi wa bao 1-0. Mwanamichezo wetu Ramadhani Ziso anatupa undani wa taarifa hii.
Baada ya kuishuhudia sare ya bao 2-2 katika nusu fainali ya kwanza ya mkondo wa kwanza ya ligi ya mabingwa barani Ulaya kati ya Bayern Munich dhidi ya Real Madrid, hatimaye nusu fainali ya pili ya mkondo wa kwanza ya ligi ya mabingwa barani Ulaya imetamatika hapo jana na kuwashuhudia vijana wa kocha Luis Enrique wakiwa ugenini katika dimba la Signal Iduna Park wakipokea kichapo cha bao 1-0 dhidi ya Borussia Dortmund ya Mjerumani Edin Terzic. Dakika 36 zilitosha kwa Borussia Dortmund kupata bao la uongozi na bao pekee la mchezo kupitia kwa Niclas Füllkrug kwa shuti kali akiwa ndani ya 18 akipokea pasi maridadi ya furubeki wakati Mjerumani Nico Schlotterbeck. Michezo ya marudiano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya inatarajiwa kupigwa Mei 7 na Mei 8 mwaka huu, huku PSG wakiwa katika dimba lao la nyumbani la Parc des Princes watawakaribisha Borussia Dortmund, na pale Santiago Bernabeu shughuli itakuwa ni kati ya Real Madrid dhidi ya Bayern Munich. Kwa upande mwingine, leo Mei 2 michuano ya Ulaya bado inaendelea na wakati huu ni zamu ya Europa League na Europa Conference League.
Katika Europa League, baada ya kuwatupa nje ya mashindano vijana wa Jurgen Klopp, timu ya Atalanta watakuwa ugenini kuvaana na Marseille ya Mfaransa Jean-Louis Gasset. AS Roma kwa katika dimba lao la nyumbani la Estadio Olimpico watawakaribisha mabingwa wapya Bundesliga timu ya Bayer Leverkusen. Katika Europa Conference League michezo ya nusu fainali pia itaendelea pale Villa Park. Aston Villa watakuwa wenyeji wa Olympiacos kutoka katika nchi ya Ugiriki majira ya saa 4 kamili za usiku, huku nusu fainali ya pili ya Europa Conference League itapigwa katika dimba la Artemio Franchi katika jiji la Firenze nchini Italy, ambapo Fiorentina watakuwa wenyeji wa Club Brugge kutoka pale Ubelgiji.
Huyo ni Ramadhani Ziso, mwanamichezo wa Sauti Digital, pia akitujuza kwa undani wa taarifa hiyo. Tukihamia nchini Uingereza kwa mashetani wekundu Manchester United, ambapo kocha wao mkuu Erik ten Hag, ambaye wengi walitarajia kutomuona Mholanzi huyo ndani ya klabu hiyo kwa msimu ujao mwaka 2024 2025, tetesi zinasema kuna uwezekano mkubwa wa kuendelea kusalia ndani ya viunga hivyo kwa kile kinachosemekana ni kukosekana kwa mbadala wake pamoja na gharama kubwa za kumuondoa kocha huyo katika klabu hiyo. Manchester United ipo nafasi ya 6 katika ligi kuu ya Uingereza ikiwa imecheza michezo 34 mpaka sasa na kukusanya alama 54 pekee. Na tukiendelea kusalia katika klabu hiyo, kiungo mshambuliaji wa Manchester United na mchezaji wa timu ya taifa ya Ureno Bruno Fernandes amesema mustakabali wake na klabu ya Old Trafford utategemea ikiwa klabu yake itamuhitaji atabaki. Na tutamatishe taarifa zetu za kimichezo kwa kumwangazia mchezaji wa Bayern Munich na timu ya taifa ya Uingereza Harry Kane, ambapo ameweka rekodi mpya ya kuwa mchezaji pekee aliyehusika kuzifunga timu zote zinazoshiriki ligi ya Bundesliga ikiwa kwa kutoa asisti na kufunga mabao. Mwanamichezo wetu nguli kabisa Uswege Mwaka anatueleza zaidi.
Mshambuliaji wa Bayern Munich na timu ya taifa ya Uingereza Harry Kane ameendelea kujiweka kwenye ulimwengu wake wa kabumbu kutokana na rekodi mbalimbali ambazo anaendelea kuziweka katika Bundesliga. Harry Kane amekuwa mchezaji wa kwanza katika historia ya Bundesliga kuhusika katika ufungaji wa mabao, yaani kufunga mwenyewe au kutoa pasi za usaidizi dhidi ya timu zote zinazoshiriki Bundesliga. Kane amelifanya hilo msimu huu na kutuwekea rekodi ya aina yake kwa wapenda soka duniani. Mpaka sasa Harry Kane amehusika kwenye jumla ya mabao 43 katika michezo 31 aliyocheza mpaka sasa, huku akiweka kimiani jumla ya mabao 35 na kutoa pasi za usaidizi wa mabao 8. Harry Kane alisajiliwa na Bayern Munich akitokea Tottenham Hotspur ya nchini Uingereza katika dirisha kubwa la usajili lililopita kwa ada ya dola za Kimarekani milioni 124 na ni miongoni mwa wachezaji waliosajiliwa kwa pesa nyingi zaidi katika vitabu vya historia za usajili vya Bayern Munich na Tottenham Hotspur. Hakika huyu ni miongoni mwa washambuliaji hatari na wa viwango vya juu. Mimi ni Uswege Mwaka wa Saut Digital.
Huyo ni Uswege Mwaka akitujuza kwa undani taarifa hiyo. Msikilizaji na mtazamaji wa Sauti Digital, nikukumbushe tena ya kwamba unayo nafasi ya kuweza kutufuatilia na kufuatilia anga la michezo kila siku katika mitandao yetu ya kijamii. Hapa YouTube andika Sauti Digital, kule Instagram, mtandao wa X zamani Twitter, lakini pia katika mtandao wa 3D ni hivyo hivyo Sauti Digital. Tofauti ni kule Facebook tunapatikana kama Radio Sauti 96.1 FM. Mtazamaji wa Sauti Digital, kwa sasa tuende kupata makala kutoka kwa mwenzetu Jumaa Mohamed aliyotuandalia kwa siku ya hii leo.
Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo pendwa na maarufu duniani kote ambao huibua hisia, shauku na kutengeneza kumbukumbu za kudumu. Ni usiku wa tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2005 pale jijini Istanbul nchini Uturuki, ambapo miamba ya soka barani Ulaya AC Milan dhidi ya Liverpool walicheza fainali bora ya UEFA Champions League ambayo itakumbukwa vizazi na vizazi. Fainali iliyojaa na mafundi na mastaa kusakata kabumbu kama vile Kaka, Paolo Maldini, Steven Gerrard, Xabi Alonso na wengine wengi. Ni katika dimba la Ataturk Olympic Stadium, kipenga cha maamuzi kutoka Uhispania Manuel Mejuto Gonzalez kiliruhusu wanaume 22 kutoa jasho na damu. Usiku ule ulipewa jina la Miracle of Istanbul, ambapo AC Milan walikuwa wa kwanza kupata bao kwenye dakika ya kwanza ya mchezo kupitia mchezaji wao Paolo Maldini. Vijana wa Carlo Ancelotti walionyesha kandanda safi. Dakika ya 39 na 44 ya mchezo, Hernan Jorge Crespo Akawainua tena mashabiki wa AC Milan na kufanya ubao usomeke mabao 3-0 mpaka mapumziko. Kipindi cha pili, Rafael Benitez na jeshi lake hawakukata tamaa. Benitez akafanya mabadiliko kumtoa Steve Finnan na kumwingiza Dietmar Hamann ambaye alienda kukichafua eneo la katikati ya uwanja pamoja na Xabi Alonso. Mabadiliko hayo yalibadilisha kabisa taswira ya mchezo na kumfanya Steven Gerrard kufanya mambo makubwa usiku ule. Dakika 64 ya mchezo, Steven Gerrard akawainua mashabiki wa Liverpool kwa bao safi la kichwa na kufanya ubao usomeke mabao 3-1. Liverpool ni kama walizinduka kutoka pasipojulikana. Dakika ya 56 ya mchezo, Vladimir Smicer akapachika bao la pili kabla ya Xabi Alonso kupigilia msumari wa moto dakika ya 61 ya mchezo. Ile kauli ya You'll Never Walk Alone ilidhihirika hapa. Mashabiki wa Liverpool walikuwa na furaha sana pale Istanbul. Mchezo ulienda hadi kwenye hatua ya extra time ambapo timu zote zilishambuliana kwa kasi. Dakika 117 ya mchezo, Andriy Shevchenko alipata nafasi nzuri ya kupachika bao la 4 kwa AC Milan, lakini uhodari wa goalkeeper Jerzy Dudek alifanya sevu ya maisha na kuikomboa tena Liverpool. Mchezo ukaamuliwa kwa mikwaju ya penalty na kuifanya Liverpool kushinda kwa penalty 3-2. Vilio vilitawala kwa mashabiki wa AC Milan pale Ataturk Olympic Stadium, lakini furaha ikahamia jijini Liverpool na vitongoji vyake. Rafael Benitez na jeshi lake wakanyanyua kombe la 5 la UEFA Champions League. Hakika ilikuwa ni fainali kali nzuri ya kusisimua na kibabe ambayo itakumbukwa wakati wote. Mimi naitwa Juma Muhammad wa Sauti Digital.
Ni Juma Mohamedi ndiyo aliyotoka kutusimulia makala ambayo alikuwa ameiandaa yeye mwenyewe kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu naitwa Isa Omar Isa.